Bila shaka 31 dakika zimekatika baada ya saa 5 asubuhi. Ni wasaa wa kuingia kwenye mjadala mpevu. Lakini kabla ya kuingia kwenye mjadala, tuangazie taarifa hii, alafu baadaye pia tuungane na wanahabari wetu, manake mtafaruku wa kidiplomasia huenda ukaibuka kati ya Kenya na nchi ya Marekani iwapo mswada wa kufanya marekebisho uliowasilishwa katika bunge la Seneti utakuwa unaidhinishwa. Mwanahabari wetu Daniel Kariuki ameangazia taarifa hiyo, hebu tuitazame.
Kulitangazwa kuwa kuna mswada unapania kufanyia marekebisho sheria zilizoipa nafasi nchi ya Kenya kuwa mojawapo wa mwanachama wa NATO.
Sub-Saharan African country to receive the title.
We're working with Congress to designate Kenya a major non-NATO ally.
Seneta Marekani James Risch akiwasilisha marekebisho haya akitaka wanachama wa Kenya kuangaliwa upya kutokana na maswala kadha wa kadha ambayo yamekuwa yakifanyika nchini. Baadhi ya maswala haya yakiwa ni utekaji nyara, jinsi serikali inashughulikia swala la maandamano na zaidi uhusiano wa Kenya na nchi mbalimbali ikiwemo Uchina, Urusi na Iran. Kenya ikikisiwa kuhusika kwenye vita nchini Sudan kuhusiana na kundi la RSF. Hili limeibua hisia kali. Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kwenye ziara yake nchini Marekani amekaribisha msimamo wa Seneta Risch akidai wa kulaumiwa ni Rais William Ruto. Baadhi ya wanaopigia debe haki za binadamu wakizamia swala hili.
I want to appeal to the people of Kenya living here and working here in the United States to take time to lobby their senators and their congressmen.
Hata hivyo, baadhi ya viongozi haswa wanaounga mkono serikali wamedai kuwa Marekani inatoa vitisho kwa Wakenya.
And as Vocal Africa and as partners, we agree with the proposed recommendation that Kenya should be removed.
Lakini huenda viongozi nchini Kenya wakalaumiana kuhusu nani mwenye kosa. Ila wachanganuzi wa masuala ya kigeni wamesema kuwa Kenya huenda ikajipata pabaya iwapo Marekani italiangazia swala hili upya na kuondoa Kenya kama mwanachama.
The policymakers at the top, from President Ruto and his team, especially those, they are the ones who need to rethink policy making, what it is that they're up to.
Na si hayo tu, uhusiano wa Kenya na Uchina ambao Rais William Ruto ameshikilia utaendelea kuwepo. Wachanganuzi wadai huenda ukahitilafiana na baadhi ya makubaliano ya Kenya na nchi ya Marekani na kusababisha mtafaruku mkuu.
Rubio was slated to visit Africa and Kenya in particular. That's the time that Ruto went to China. Going to China at that particular time was almost an insult to the Americans. And so they are responding to what they consider to be an insult.
Umarekani utaangalia upya uhusiano wa Kenya kuwa mojawapo ya wanachama wa NATO katika siku 90 zijazo. Daniel Kariuki, KTN.
Shukran sana Daniel Kariuki. Nataka tumpigie pasi mwenzangu Bramwell Bwire, yuko katika kaunti ya Kisumu. Tusikie kauli ya wakazi wa Kisumu na wachanganuzi wa masuala ya kimataifa katika kaunti ile wanasemaje kuhusiana na wito huu wa seneta kule Marekani kutaka Kenya kuchunguzwa kutokana na ukiukaji wake wa haki za binadamu na vile vile ushirika wake na baadhi ya vyama ambavyo vimetajwa kuwa vinahujumu ubinadamu. Bramwell Bwire, habari asubuhi.
Salama Yeri, ulivyosema ni kweli kwamba tupo hapa katikati mwa jiji la Kisumu. Hii ni barabara ya Oginga Odinga katikati mwa jiji la Kisumu, na ulivyosema ni kwamba hilo swala ambalo tumeangazia hii leo katika studio zetu, ile adhabu ambayo Kenya labda huenda itapata ama itapokea kutokana na ule uamuzi wa kuondolewa katika ile nafasi ambayo ipo katika ule muungano wa NATO, huenda ni mambo ambayo yatakuwa yanatikisa kiuchumi, kisheria, upande wa kidiplomasia pamoja na vilevile usalama wa taifa hili. Lakini yote 9 10, nipo hapa na Davis Okombo ambaye vilevile ni mchanganuzi wa masuala ya diplomasia. Kenya ipo hatarini kuweza kuondolewa katika ile nafasi yake ya NATO. Hii inamaanisha nini kwa taifa la Kenya?
Shukran Bwana Bwire. Jambo la kwanza ningependa kusema ya kwamba aliyekuwa rais wa Marekani Joe Biden aliweza kutuza nchi yetu hadhi maalum ya kuwa mshirika asiye mwanachama wa NATO, ambayo jambo la kwanza ilitupatia fursa ya kuwa na uhusiano wa kiuchumi, vile vile uhusiano wa kibiashara, uhusiano wa kijeshi na vile vile usalama. Hata hivyo, tunaelewa ya kwamba Seneti ya Marekani imepitisha mswada inayotaka serikali ya Marekani kuweza kutathmini jinsi Kenya inavyokuwa katika hii nafasi ambalo tumefanya. Na jambo ambalo wanataka kutathmini ni yafuatayo. Ya kwanza, wanataka kuchunguza sera yetu ya kigeni, kwa sababu serikali yetu imekuwa na uhusiano wa karibu na nchi ya China, Iran na vile vile ile taifa ya Urusi ama Russia. Na hii imefanya taifa la Marekani lianze kujiuliza swali, je, uhusiano wetu na Kenya iko vipi? Jambo la pili ni ile uhusiano wa karibu ambao serikali yetu imekuwa nayo na wale wanamgambo walio na silaha kama Al-Shabaab na vile vile kikundi cha Rapid Support Forces ya Sudan ambao waliweza kukuja hapa Kenya na hata kutangaza serikali yao hapa nchini Kenya. Kunao sheria kule Marekani na mataifa ya ulimwengu, United Nations na vile vile European Union, ambayo inasema ya kwamba pesa za umma za nchi hizo hazipaswi kutumika na wale ambao wana shughuli za ugaidi kama Al-Shabaab na Rapid Support Forces ya Sudan. Hii inamaanisha ya kwamba nchi hizi zinaweza kuweka Kenya chini ya vikwazo na kusema kwamba hatuwezi kufanya biashara ya kimataifa, hatuwezi kupata pesa zozote kutoka nchi za nje, na hii ina hatari sana. Jambo la tatu ni kwamba wanataka kutathmini hali ya ukiukaji wa haki za kibinadamu. Kumbuka ya kwamba na NATO ally inapatia Kenya fursa ya kupata mafundisho kwa wanajeshi na vile vile polisi wetu kupigana na ugaidi. Na kuna vifaa vilivyotolewa ambazo zinafaa kutumika, na hivi vifaa huenda vimetumika wakati ambapo kumekuwa na ghasia zile Gen Z protest ambayo ni haki ya kikatiba chini ya Article 37. Kwa hivyo watu wameshikwa, watu wamewawa, polisi wametumia nguvu kwa njia isiyofaa, na hii imefanya seneti ya Marekani kuchunguza, je, hizi pesa tunazotoa, je, hizi teknolojia tunazotoa, je, zinatumika kudhoofisha haki za kibinadamu hapa nchini Kenya? Haya ndio maswali ambapo seneti ya Marekani imetoa amri kwa serikali ya Marekani kuchunguza, na baada ya miezi 6 wataamua jinsi uhusiano ya Kenya na Marekani itakavyokuwa.
Labda tunafaa tufanye nini kuhakikisha kwamba ule uhusiano wetu na Marekani hauwezi kuhitilafiana ama hatuwezi kuondolewa katika ile nafasi ambayo inatupa fursa labda ya kuweza kujikimu kiuchumi pamoja na upande wa kujilinda kiwanajeshi?
Tukitazama uhusiano wa kimataifa tunapata kwamba hapa kwenye Afrika ni mataifa minne tu waliopewa fursa hii. Hii ni Kenya, Misri, Tunisia na Morocco. Na ukiangalia nchi hizi wana nguvu sana ya kijeshi na usalama kwa sababu ya hadhi waliopewa. Nchi ambayo iliondolewa katika hali hii ni Afghanistan. Sasa je, Kenya tunataka kuwa taifa kama Afghanistan ambayo iliondolewa katika makubaliano hayo? Je, ni lipi tunafaa kufanya? Jambo la kwanza, tuangalie sana sera yetu ya kigeni. Ningependa kuomba viongozi wetu, serikali yetu, tafadhali tuwache kujipiga kifua kwamba tunaweza, kwamba tuna pesa, kwamba hatuhitaji Marekani. Tunahitaji diplomasia, tunahitaji waziri wa anayesimamia nchi za kigeni kuweza kuzungumza na wenzake walio kule Marekani. Ninaomba viongozi wawache kuongea ni kana kwamba Kenya inaweza kujisimamia tu mwenyewe, kwa sababu kumbuka vile vile kuna ile perception Jinsi watu wa taifa ya kigeni watakavyofikiria kuhusu Kenya ikiwa tumeondolewa katika NATO. Je, ni nani ataweza kutuamini? Ni nani atakayeweza kutusikiza? Kumbuka tuna kazi mingi sana kule DRC na maeneo mengine. Je, nani ataweza kusikiza Kenya ikiwa tutachukuliwa kama wakora ambao hawawezi kufuata yale ambayo tumesema katika mahusiano yetu ya kidiplomasia?
Shukran sana Davis Okombo, huyo mchanganuzi wa masuala ya kidiplomasia pamoja na masuala ya haki za kibinadamu. Anasema kwamba iwapo taifa hili hatutaweza kutathmini tena upya ile sera yetu ya kigeni, basi huenda tukajipata katika shimo ambalo litachukua miaka mingi sana kuweza kujiondoa. Yapo manufaa mengi ambayo tunapata kutokana na ule ushirikiano wetu na taifa la Marekani, pamoja na ile hadhi tuliotunukiwa kuwa mojawapo ya mataifa humu nchini ama katika bara Afrika ambayo yanaketi katika ule muungano wa NATO. Kwa hivyo yote 9 10 ni mdahalo ambao lazima serikali iweze kutathmini upya tena ili kuweza kujua nini ambacho tutapoteza, nini ambacho tutapata iwapo tutaondolewa katika wadhifa ule. Kwa hivyo Yeri, toka hapa Kisumu, shukrani zake Davis Okombo kwa kuweza kuchanganulia. Ndo hayo ambayo yanajiri kutoka hapa Kisumu. Yeri.
Shukran sana, mpe salamu zangu Davis Okumu sana kwa uchanganuzi faafu katika mjadala huu ambao unazidi kutikisa taifa hili. Tuelekee nako Nyeri. Wanasemaje wakazi wa Nyeri? Clement Masombo, jana tumemwona mzawa wa kaunti hiyo Rigathi Gachagua kule Marekani akiwataka Wakenya wanaoishi Marekani kuhakikisha kwamba wanawaambia viongozi wao wa kule walisukume taifa la Kenya kufanyiwa uchunguzi zaidi. Je, wakazi wa Nyeri hisia zao ni zipi, Masombo?
Naam, bila shaka uhusiano kati ya mataifa haya mawili Kenya na Marekani umeingiwa na vikwazo kidogo, na kwa sasa hii ni hali ambayo imeleta wasiwasi tu miongoni mwa Wakenya na wataalamu wa masuala ya mahusiano ya mataifa ya kigeni. Na kwa sasa nataka nizungumze na wakili Muchangi atueleze iwapo uhusiano wa Kenya na taifa la Marekani utaharibika, Kenya itakuwa katika nafasi ipi? Shukran sana wakili. Hebu kwa upesi tu tueleze kama taifa la Kenya tukiwa na uhusiano mwema na taifa la Marekani, pengine ni mambo gani ambayo tunanufaika nayo?
Well, Kenya has been a very strategic partner for the US due to its strategic position in the Horn of Africa and for business purposes and for other strategic reasons in the region. And when Kenya is in good relationship with the US, of course, in terms of business, that is, in terms of business, our exports will have a huge market. The US is a very good market for Kenyan products. And equally, US is also a good market for our labor. And when we have a good relationship with the US, the strength of the shilling is against the dollar is usually stable. And again, we also find most the NGOs are from the United States of America. And my NGOs are very, very strategic to the economic growth of Kenya. So us maintaining a good relationship with the US is very strategic. It's more beneficial to us than the US. Although it's symbiotic, it's more beneficial to Kenya than it is to the US due to economic factors. And probably in recent times, you've seen talks about those relationship getting a bit shaky. Of course, one of the main issues has been the relationship with the Sudan Resistance Army. And remember recently, Kenya was nominated as an ally of the NATO. And that one has been, now the issue of the Sudan has really destabilized that relationship. And you even find information that there are even motions in the US Senate to now disband Kenya from being an ally of NATO. And that will not be good for Kenya in terms of investment, in terms of economy, in terms of even security. Remember, the US is a superpower.
So even in terms of security, it's a very strategic partner. Yes.
Kuzungumzia masuala ya usalama, taifa la US pia limeshirikiana kwa ukaribu sana na taifa la Kenya kwa kupigana vita dhidi ya ugaidi. Pengine hii, iwapo uhusiano huu utaharibika, itakuwa na athari gani kwa Kenya?
Definitely. And again, as I said, the relationship between Kenya and the US has gone way far. Remember, even when there was a lot of terror attack, you remember the 98 attacks, Kenya, the target was the US embassy in Kenya. And after that, the US really invested in security, and we've seen terrorism really depreciate within the region. And Kenya alone, in all honesty, it might not be able to handle the terrorism. So it's a huge risk. Remember, the Horn of Africa is an hub for terrorists, especially due to our proximity to the Somalia. So again, that one is a risk factor in terms of security. And now remember, we also have aggressive neighbors who have conflicts at home, that is Sudan. Again, Ethiopia is not the most stable, so US has been a key player in ensuring that there is security stability. So that again might be affected, yes.
Mwisho kabisa, ingekuwa wewe uko katika ile nafasi ya Rais William Ruto, ungefanyaje?
Well, if I was the president, of course, Kenya stands to benefit more in its relationship with the US than in other neighboring countries. That's for sure. We need our neighbors, yes, but we need the US more. So for now, whatever issues are being raised by the United States of America are very crucial. And I believe if I were him, I would go slow in the relationship with our neighbors, and especially Sudan, because that is the main issue. And of course, now show the goodwill to the United Nations, to the United States of America in that regard. Yes.
Shukran sana Yeri. Maoni ya Alex Mushangi, wakili, akisema kwamba Kenya hatuna njia nyingine ila tu kuhakikisha kwamba uhusiano tumedumisha uhusiano na taifa la Marekani, manake sisi ndio tunanufaika zaidi ukilinganisha yale manufaa ambayo Kenya tunapata na ya Marekani pia wanapata, basi Kenya inanufaika zaidi. Kwa hivyo hatuna njia nyingine ila tu kudumisha uhusiano huu ambao tayari unaonekana kama unaingiwa na dosari kidogo.
Shukran sana Clement Masombo. Na sasa tumalize katika kaunti ya Nakuru ambako mwenzangu Ken Gashuhi pia anafuatilia suala hili kuhusiana na uhusiano kati ya Kenya na Marekani. Je, wanasemaje wakazi wa Nakuru?
Sana Yeri, hapa tunakujia mubashara kutoka jiji la Nakuru, na kwamba swala hilo la mahusiano ya nchi ya Kenya na Marekani ama United States baada ya yule seneta mmoja kufikisha mswada ambao unapania kubadilisha yale mahusiano ama kuorodheshwa kwa Kenya kama na NATO ally ama marafiki wa yale mataifa ambayo huorodheshwa kama NATO, ambayo ni pamoja na mataifa 30 ya bara Uropa na pia mataifa mawili katika Amerika Kaskazini. Na hapa nilipo niko na baadhi ya wakazi ambao wataweza wakatueleza, tukianza na jina lako, tueleze pengine maoni yako kuhusu suala hilo ni lipi?
Kwa majina anaitwa Simon Sangale Olenasieku, a human rights defender katika kaunti ya Nakuru. Haya mambo ambayo yako katika taifa la Kenya ni mambo ya kuhuzunisha sana. Chini ya uongozi wa serikali ya William Ruto, tunaona ya kwamba Kenya imepiga hatua mingi nyuma. Na huyu seneta wa Marekani ambaye anaitwa James Risch, sisi kama watu wa Nakuru tunamuunga mkono. Na mimi ningependa kusema hivi ya kwamba Kenya imeweza kukiuka all human rights laws katika taifa, iwe ni taifa la Kenya, iwe ni dunia mzima. Na mimi ningependa kusema hivi ya kwamba Marekani, tafadhali tafadhali, msilegeze kamba. Huyu mtu ambaye anayetuongoza katika taifa la Kenya ameleta maafa mengi katika hii taifa. Vijana wa Gen Z wameuliwa. Tunaona kwamba vikundi kama RSF ile ya Sudan imepatiwa makao katika taifa la Kenya, mpaka wamefanya kwamba wameweka taifa lingine katika taifa la Kenya. Tunasikia silaha zinatoka Kenya zinaenda katika Sudan, tunasikia dhahabu zinapelekwa Dubai. Haya mambo yote yamesababishwa na uongozi mbaya wa rais wetu William Ruto. Mimi namuunga mkono sana yule ambaye ni party leader wa DCP anaitwa Rigathi Gachagua. Alisema juzi ya kwamba wa Marekani, wa Kenya wako katika Marekani, muweze kupetition maseneta kule Marekani. Na mimi pia ningependa wa Kenya zaidi ya milioni 50 Mwanze kuandika petition kule Marekani, muweze kuweka zile vitu zimefanyika. Huwezi kuwa kwamba wewe unaua watoto, wewe unafanya kwamba unafanya serikali haramu inakuja hapa. Juzi tuliona rais wa South Africa akikemea Kenya kwa sababu ya mambo ya abduction. Tuliona ule rais wa Burkina Faso Traore, a very good man, akikemea rais wetu William Ruto kwa sababu ya kukiuka haki za binadamu. Mimi ningependa kusema hivi, tutasimama imara na huyu ambaye ni senator wa Marekani anaitwa James Risch, na tunaomba kwamba pia Rigathi Gachagua, ukiwa Amerika, wewe ni mtu very powerful, fanya campaign kabisa, hata ongeza muda wako kwa wiki nyingine mbili, uende state by state by state ili watu waandike petition. Lakini Marekani, tafadhali, nikimalizia, msichukulie hatua wa Kenya kuwatesa wa Kenya. Mali ya Rais Ruto na watu wake iweze kushikwa kule Marekani na nchi za nje, na wale ambao wametapeli nchi ya Kenya mali yao ishikwe, kwa sababu sasa hivi ikiwa tutakata uhusiano na Amerika, watalii hawatakuja, viwanda vitafungwa, mashirika kama USAID itafunga maofisi zao, watu wa Kenya wataanza kuumia. Msiumize wa Kenya. Kama ni Ruto, deal na Ruto na wale ambao ni wafuasi wake, ili kwamba Wakenya waweze kupata amani.
Asante sana. Niweze kuzungumza na Mkenya mwingine hapa, tukianza na jina lako, pengine ni yapi ambayo tutaweza kuwa tukipoteza kama taifa, na pengine ni hatua gani ambayo taifa la Kenya linafaa kufanya ili kuhakikisha linaweka ile mahusiano mazuri na mataifa mengine?
Kwanza kabisa kwa majina ni Ben Macharia ambaye ni mwanaugatuzi na pia mwanaharakati katika nchi yetu ya Kenya. Kwanza kabisa ningependa kusema ya kwamba sisi kama Kenya tunaendelea kupoteza nafasi yetu katika nyanja za kitaifa kwa masuala ya haki za kibinadamu, ambapo tumekuwa tukiheshimika, tumekuwa tukiitwa katika mikutano, tumekuwa tukiongelelea masuala ya hali ya juu sana kama Kenya. Lakini wakati masuala haya ya Kenya ambao ukiukaji wa haki za kibinadamu unaendelea, mahali unasikia ya kwamba rais anasema watu wapigwe risasi za miguu, mahali unasikia waziri anasema shoot to kill. This means that as a country tunapoteza nafasi yetu sisi kama Kenya kuweza kukua katika ile meza ya kuweza kujadiliana masuala ya kimataifa. Na ndio unaona sisi kama Kenya kuna misaada mingi na program ambazo zingekuja, lakini saizi wakati wale masenators wakipitisha ule mswada ni kumaanisha Kenya hatutaweza kupata zile pesa, na ni kumaanisha Wakenya wetu zile kule Turkana, kule sehemu zingine ambao wanategemea ule msaada wa Amerika itakuwa ijaonekana kwa sababu ya ile tu Kenya imekataa. Sisi tungependa kujua ya kwamba Kenya country kama nchi yetu ya Kenya tumetia mkataba maswala muhimu ya kimataifa na convention ambazo zinaweka Kenya katika mswala ya kuprotect haki za kibinadamu. Kwa hivyo Rais Ruto hawezi endelea kukaa ni kama ya kwamba ye ni rais ambaye anaongoza watu ambao hawako katika nyanza za kimataifa. Lazima wajue hata kama Kenya ni nchi huru, lakini sisi wote tumejiweka kwa zile protocols ambazo tumeweza kusign kama Kenya.
Na tukiangalia Kenya inapata manufaa kutoka Marekani na pia inapata manufaa kutoka nchi za China, Russia na mataifa mengine ambayo mahusiano haya ama suala hili ambalo Rais William Ruto pale jana aliweza kusema ataendelea kufanya kazi kwa ukaribu na taifa kama la China na pia tunaona kwamba Kenya imekuwa ikinufaika sana na China na hili ni mojawapo wa yale masuala ambayo yameweza kuorodheshwa kama yaliyokasirisha taifa la Marekani. Sijui kulingana na wewe unaona tunafaa kuzingatia mahusiano haya vipi, kwa sababu yale ni mataifa ambayo mahusiano yao sio mazuri sana, lakini pia tunahitaji msaada wao wote wawili.
Kwanza kabisa nataka kusema ya kwamba nchi ya China hawatupatii msaada sisi kama Kenya. Hawa watu ni biashara wanafanya hapa Kenya. Najua wao wanaangalia biashara zao, hatuwezi kusema ya kwamba tutawaangalia nao. China kabisa inajulikana kwa kukiuka haki za kibinadamu, na sisi katika Kenya yetu sisi hatuwezi kukua ya kwamba tunawaangalia tu hao, kwa sababu Marekani in as much as wanafanya biashara, lakini pia wanaangalia haki za kibinadamu na kuhakikisha ya kwamba pia wananchi hawateswi na serikali ambazo zinafaa. Nchi ya China hatuna rekodi yoyote wakiwa na Russia ambapo wameweza kukemea ukiukaji na uaji na ubakaji na utekaji wa nyara wa raia wa Kenya. Sisi letu la muhimu tunajua tuko tayari kufanya kazi na mataifa yote, bora ile Mkenya ambaye popote alipo katika dunia hii aweze kulindwa na sheria pia za kimataifa, kwa sababu tukiweza kujifanya kwamba hatutaki kujua magaidi wanakuja Kenya, wanafanya kazi, wanatembea huku na magari kubwa kubwa, wameown maproperty zetu, ndio unaona wananunua mpaka maploti kila mahali. Dakika ya mwisho watakuja watukatie na waseme Kenya Imefungwa, tutafanya nini? Tunahitaji protection from international community, na tunashukuru Marekani kupitia Senator James ya kwamba Kenya lazima wa behave kama nchi ambayo inaheshimu haki za kibinadamu.
Shukran sana. Hayo ni maoni ya baadhi ya wakazi kutoka hapa jiji la Nakuru kuhusu suala hilo la Kenya kuondolewa ama kuangaziwa upya iwapo itaendelea kuwa katika orodha ya mataifa ambayo yanaitwa non-NATO major allies. Lakini hapa yote tisa ni kwamba macho yanaangaziwa kwenye viongozi wa kimataifa iwapo pale katika seneti ya Marekani wataweza kuidhinisha mapendekezo ya Kenya kuondolewa. Kwako Yeri.
Shukran sana Ken Gashuhi kwa kuweza kutupatia mahojiano hayo ya moja kwa moja. Kazi safi kabisa. Nataka tupate pumziko fupi, tukirudi nitakuwa na wageni wangu ambao tayari wako hapa studioni kuweza kuzungumza nao, Fred Ogola, Bosco na vile vile Mtetezi wako studioni. Tutakuwa tunasikia je, yale yaliyosemwa kule nje yanawiana na yao ama yanakinzana? Sauti zao tutakuwa tunazipaza baada ya muda usiokuwa mrefu. Usende mbali mtazamaji. Bila shaka studioni ninao wachanganuzi wa masuala ya siasa, uchumi na vile vile uhusiano ambao tutakuwa tukizungumzia masuala ambayo yanajiri humu nchini leo hii, nikihusisha Fred Ogola ambaye ni mwanauchumi, mhadhiri na vile vile mwanasiasa, mwanaharakati ambaye amefungamana zaidi katika kutetea haki za wananchi humu nchini, na vile vile ninaye Bosco Mutegi Kiura ambaye ni mchanganuzi wa siasa na uongozi, na John Mtetezi ambaye ni kiongozi wa vijana. Karibuni sana studioni.
Shukran.
Kama tulivyosikia katika jisaji moja lililopita, tumekuwa tukiwasikia wanahabari wetu wakizungumza na Wakenya mbalimbali kuhusiana na uhusiano wa Kenya na Marekani. Marekani ikitaka Kenya kuchunguzwa kwa uhusiano wake, hususan baada ya kupewa ile kuwa mshirika asiye mwanachama wa NATO. Mshirika asiye mwanachama wa NATO, kuna baadhi ya vitu anafurahia, ikiwa ni kama kupata zile taarifa za kijasusi, lakini hali hii huenda ikabadilika. Je, kuna haja ya sisi kuwa washirika wa Marekani kwanza kabla kuwa washirika wa NATO? Nianze na Bosco.
Shukran sana Suleiman, nakushukuru sana kwa mwaliko wako, na tuseme pia tunashukuru na tunasherehekea KTN inapoadhimisha miaka 35.
Asante sana.
Tunashukuru sana. So niseme kwamba kwa katiba yetu kipengee cha 232 2 cha, nimesema ni cha C, that is C. Rais wa Kenya ndiye mwenye mamlaka makubwa ya kuwa balozi namba moja, kuwa ni yeye anauza Kenya pale nje. So mambo yote yatakayotokea ya kidiplomasia, ya foreign affairs na mambo kama yale, rais ndiye mwenye kuwajibika. So tukiwa tumesema vile, uhusiano wa Kenya na Amerika ni wa muhimu sana, na tunavyoona sasa mwelekeo unaoelekea sasa katika lile bunge la Seneti ama mswada unaopendekezwa na James Smith James kuhusu haya mambo ya kisheria yanayotokea, itakuwa si vyema kwa Kenya kuwa about after the 90 days, ile siku 180 days ikiisha, isemekane Kenya imenyang'anywa yale mamlaka, sababu kuna umuhimu Kenya ingekuwa imefaidika kutokana na yale mambo kama ulivyosema. Kenya imekuwa ikifaidika sana katika yale mambo ya kuuza vitu pale Amerika, vitu kama chai, maua na mambo kama yale. So tukiangalia mambo yale yote katika Amerika, uhusiano wa Kenya na Amerika utakapodhoofika, Kenya ndio itakuwa inapoteza sana. Amerika imefikia kwa nini amefikia yale malengo kusema vile? Ni kwa sababu ya mambo ambayo Kenya imekuwa ikifanya kama police brutality na mambo kama yale. So Kenya, uhusiano wa Kenya na Amerika ni wa muhimu, na Kenya ndio itakayopoteza kama mambo haya yataendelea.
Mtetezi, umuhimu gani wa sisi kuwa na usuhuba ama na urafiki na Marekani?
Naam. Kwanza kabisa, wakati ambapo Kenya ina uhusiano mwema na Marekani, hili jambo hupea mataifa mengine, wawekezaji, watalii na watu wengine wanaotaka kufanya biashara katika nchi yetu, huwapea imani. Manake ule uhusiano wa karibu na Marekani huwapea wale Wawekezaji imani ya kwamba tuna hali thabiti ya kisiasa na pia hali thabiti ya usalama. Na iwapo uhusiano wetu utaregea kati yetu na Marekani, ni kumaanisha kwamba sisi kama Wakenya ndo tutakaopoteza zaidi, manake wale wawekezaji wataweza kujitoa, manake wataona ya kwamba sisi kama taifa tuna hali yetu ya kisiasa ama ya hali ya usalama sio thabiti. Kwa hivyo uhusiano wetu pia na Marekani ni ya kwamba hutusaidia sana sana katika usalama kwa njia ya kukuwa na vifaa na teknolojia ya usalama na pia katika ile information ya kijasusi. Marekani imekuwa ikitusaidia kwa muda mrefu na ule uhusiano umekuwa ukiweka nchi yetu mahali juu, kando na nchi za uko nje. Katika Afrika, Kenya imekuwa imepewa hadhi ya juu katika kiusalama. Maanake ukichunguza uangalie hata wakati kunahitajika kuwa na zile miungano za kiusalama za kwenda kama jinsi tulivyokwenda kule Haiti, Somalia.
Haiti.
Kenya ni ile nchi ambayo ilikuwa inapewa nafasi ya kwanza kukuwa inapeana wanajeshi wake ama maafisa wake wa usalama. La mwisho kabisa ni kusema kwamba swali langu najiuliza hasa iwapo tutapoteza huu ushirikiano mwema wetu. Nakumbuka kuna askari wetu ambao walienda Haiti. Na rais amekuwa akizunguka hapa akisema ya kwamba wale askari wanaungwa mkono na Marekani. Sasa iwapo rais anaharibu uhusiano wetu na Marekani, wanajeshi wetu ambao ni watoto wetu, mandugu zetu, watakuwa katika hali ipi?
Bila shaka nitarudi kuja kuingililia kwenye swala hilo, manake ni swala ambalo ni la kiini sana kwenye mjadala huu. Kwanza nisikize wewe kama mwanauchumi, mwanasiasa na mtetezi wa haki, tunahitaji Marekani kama taifa?
Yeah, kabisa. Wajua huwezi ishi kwa nchi kwa hii dunia ukiona kama unaishi ni kama uko kwa vacuum. Lazima uhitaji mwenzako, na pia ukitaka kujijua lazima ujiangalie kwa ile mira ya mtu mwingine. Wajua unaweza kuwa unaishi na mtu mahali, vile unaishi na mtu unaendelea kujijua. Hata mimi hiyo ni safari ambayo Kenya lazima ifite. Lakini tukiangalia kwanza nini ndio iko kwa kile tunasema foreign policy. The guideline ya Kenyan policy ni vitu viwili. Moja, amani, peace. Ya pili inaitwa mafanikio, tuseme prosperity. Alafu ya mwisho inasemekana global competitiveness, ushindani gani. Kwa hivyo kila kitu ukifanya kulingana na official Kenyan foreign policy inamaanisha lazima uangalie ni je, hiki nikifanya itafanya Kenya iwe na amani ndani na nje. Ya pili, kutakuwa na fanaka kwa wananchi wa Kenya. Alafu ya mwisho tutaweza kuwa na ushindani, competitiveness, tuseme in trade, kwa mambo ya biashara na mambo ya security na mambo kama hayo. Kwa hivyo kutoka kwa hiyo na NATO ally itasaidia Kenya kuwa na amani na nchi zote ambazo ziko. Ya pili, je, itafata Kenya ifanikiwe? Na ukiangalia yale ma benefits, yani tuseme baraka zale tungepata kama tuko ndani ni moja, ni kupata loan ya kununua bidhaa kama za tuseme kama ya usalama. Ya pili, tulikuwa tunaweza kupata Waamerika wanakuja kuweka kile tunaita stockpiles, tuseme zile tuseme artilleries za vita kwa nchi yetu, zingewekwa Lamu, zingewekwa hapa karibu, ili kama kunakuwa na ile usalama, ukosefu ya usalama, kunakuwa na quick response kama kuna shida. Alafu kulikuwa na ile mambo pia, kama kuna vitu kama za uranium, zile the depleted uranium zinaweza kununuliwa na Americans zirudi huko. Sasa vitu kama hizo tunakosea, na lazima niseme non-NATO ally haifanyi iwe ni kuna commitment America imefanya inafaa tufanyie. Inasema kuna privilege. Unajua we are privilege ni kama kwa pre-qualified. Kama unataka kufanya biashara na mtu uko already pre-qualified. Sasa hiyo pre-qualification tukipoteza itafanya kutaka kunegotiate chochote kunakuwa na ngumu, lakini nataka
Lakini Profesa, kabla ufike kwenye kuzungumza pre-qualifications, privileges, mtu atajiuliza kwani rais ama taifa la Kenya limekosea wapi?
Makosa yako kwa sababu Suleiman, inasemekana kabla hujataja kitu kwa mdomo lazima ujue utaifanya. Sasa Rais William Ruto amejulikana kama mtu ambaye anashinda rais wote dunia mzima kwa uongo, sivyo? Kwa hivyo kama kwa uongo, yeah, imesemekana number one in lying.
Kauli yako hiyo.
This was report given, no report, there's so called replying report. Sasa he was the first one, the best president in lying in the world. Kwa hivyo Amerika walifanya makosa kumweka ili apige sahihi, kwa sababu kwa haja gani kuchukua signature ya muongo? Ukichukua signature ya muongo, we mwenyewe ushajua haijatimizwa, kwa sababu ulisikia mwenzako akisema ukikusema utatimiza kitu fulani na hujatimiza, wale wengine wangeingia kwa maktaba na wewe pia wanaogopa. Sasa kama yule ataingia kwa maktaba nani, kuseme sahihi Suleiman, unaitwa divorcee, sivyo? Na mwanamke ajue wewe ushawahi kufanya divorce, sivyo? Wataona kama wewe ni moto wa kuota mbali, kwa sababu anajua kama ulifanya divorce kitambo pia ndio maana nataka tukamwambia Rais William Ruto, sahihi badilisha sera za tuseme foreign policy ili tusitolewe.
Kweli.
Hii mambo ya abduction wamesema, human rights, hii mambo ya kuleta RSF kwa nchi ya Kenya inazuia tunasema ile peace, kwa sababu nchi ya Sudan ukihost rebel here, Sudan as a country itaona kama Kenya ni adui.
Ndio.
Sasa italeta tuseme kukosa amani na nchi ya Kenya. Ndio maana nimesema usitoke hapo, endelea utimize hayo mambo, stop abductions. Familia ambao wamepoteza watoto wao waregeshwe. Alafu ya mwisho, hii mambo ya tuseme corruption pia imekuwa mingi mpaka American companies haiwezi fanya biashara hapa Kenya kwa sababu hii mambo ya China. Do you know why China ni shida? China inaweza kuja Kenya na ikuja na briefcase ipeane ili wapate biashara ya barabara ama makandarasi, sivyo? American policy itakuwa ngumu. Kwa hivyo Amerika naona hata kama wanaendelea kuwa na uhusiano mzuri na Kenya hawezi faidika kwa sababu kuna ufisadi mingi mpaka kampuni zao hawezi fanya kazi hapa.
Hazifaidi.
Na wacha nikwambie ukweli, American is not too much concerned sana hii mambo ya usalama na mambo ya human rights. America wanaangalia national interest. Ndio maana nimesema Kenya pia warudi waangalie what is Kenya's interest. Kenyan interest, je, hii na NATO ally status inasaidia Kenya? Yes. Kwa sababu akikuja hapa kuweka bidhaa zao hapa, wakiweka training capacity building to our military men in forces, hiyo inasaidia. Alafu pia investments wangeweka Lamu hii area ambazo ziko ni no, war-torn areas, ingesaidia. Alafu hiyo intelligence inasaidia sana, kwa sababu unaona kama leo tunasherekea, si kusherekea, tunaomboleza ile bomb blast ilifanyika Nairobi, sivyo? Na baada ya hiyo bomb blast ndio uhusiano ya Amerika na Kenya ilikuwa karibu sana. Suleiman, ni rahisi kuwa karibu na mwenye umeumia na yeye kuliko mwenye umefurahia na yeye. Sasa hii tukikunywa na wewe kwa bar hautakuwa unaona kama, lakini tukiwa na cell na wewe tutakuwa tumeshikana.
Naam.
Ndio maana hiyo uhusiano, kama intelligence hakuna, ungejuaje kutakuwa na tuseme mambo kama hayo? Kunaona Westgate attack, Dusit attack, those are important.
Kama Dusit D2 ndio naam, nimekuelewa. Bosco, unadhani serikali imekosea mahali ama rais amejikwaa wapi? Manake ni mwaka mmoja tu tumepewa NATO na sasa hivi mwaka mmoja kabla hata hujakamilika tunaanza kuchunguzwa tena tuondolewe. Ni nini tumekosea katika huu mwaka mmoja tumekuwa kwenye uhusiano huo wa NATO, na uhusiano wetu na Marekani kwa muda mrefu umekuwa uhusiano mzuri sana.
Naam, shukran kwa swali hilo. Niseme hivi, mambo ni mawili hapa. Hii ni lile jambo la rafiki yako ni rafiki yako ni rafiki yangu, adui yako si rafiki yangu.
Ndio.
Tunaelewana? So kwa nini tumefikia aje tukafikia hapa? Tujiulize maswali. Haya tena ni mambo ya interest, sababu ukiangalia Amerika inakasirika wakati inaona William Ruto anaenda pale China. William Ruto ukimuuliza kulingana na vile amepata mawaidha ama advice yake, ameenda China, China imekuwa a very big partner wa Kenya katika ujenzi, infrastructure na mambo kama yale. Ukiangalia SGR, Lapsset, Expressway na mambo kama yale.
Juzi rais alipoenda pale amefundua mbinu mpya kusema wanafanya PPP katika mambo ya kutengeneza ile barabara ya Nithi, kutengeneza express ya kwenda Mombasa, Rironi, ile barabara ya Rironi na mambo mengi yale ya teknolojia na mambo kama yale ya health ambayo alisema walisaina kutoka pale China. So mi naona hivi, uongozi wa Donald Trump alipoingia umekuwa ni uongozi ambao ni tofauti kidogo. Ukumbuke Kenya pia imepoteza ile msaada wa USAID. So inaonekana kwamba wale ma advisors ama rais mwenyewe akaona kwamba Amerika kulingana vile inaendelea kuhusiana na Kenya, ni vyema aelekee kule China, sababu tena ukumbuke China is the biggest bilateral creditor, ama ndio nchi kubwa sana. Kenya ina ule loan kubwa sana katika nchi ya China. So rais akaonelea kwamba aende upande ule wa China, aendelee kupata maendeleo wa development kutoka upande ule, na ndio aweze pia labda kulipa haya loan yenye ako nao yao. So wakati unaona hii serikali ya Donald Trump, inasemekana kwamba fununu kwamba pia wakati Ruto alienda pale China, ilikuwa ni wakati pia Secretary of State wa America alisemekana alikuwa aje Kenya. So inaonekana sasa ilikuwa ni kama retaliation. Wewe tulikuwa tunataka kuja pale Afrika na mojawapo ya countries tulikuwa tunataka kuja ni Kenya, wewe umeamua uende kule China. Sasa hii inaonekana ndio one of the problems yenye imeleta ule mgogoro. Lakini tukumbuke kwamba uhusiano wa Kenya na USA wakati wa Biden ilikuwa ni uhusiano mkubwa, na sasa imekuwa tofauti kidogo wakati wa Donald Trump. So rais anaona kwamba ni vizuri aelekee upande ule wa China, na mambo ambayo tumeambiwa yanafanya kuwe na review ya haya mambo ya NATO ally, inasemekana mambo ya corruption, mambo ya involvement ya RFS ya Sudan. Na tukisema mambo ya RFS ya Sudan, Kenya imekuwa ikionekana kama a big brother in East Africa or in this region. Na wakati nchi zingine kama si RFS peke yake ilifanya mkutano hapa, Somali wamekuwa wakifanya, nao Sudan, hata nchi zingine pia za Uganda, Tanzania pia wamekufanya mambo kama yale hapa, hata nchi kama Congo na mambo kama yale. Hata kwa sasa Kenya imekuwa very involved na mambo ya kuresolve ile vita iko pale DRC, sababu by the virtue that the president is the chairman of EAC.
Yes.
So Kenya being a big brother in Africa, in our region in East Africa, big brother pale wakati wote unaona nchi zote zenye ziko chini zina kuangalia wewe, na sasa wanachokora chokora.
Kuangalia wewe.
Juzi tumeona Tanzania ule mwelekeo wamechukua wa vita kama ile ya kibiashara. Tumeona Sudan pia wakipiga makelele, Somali pia kuna wakati walikuwa na shida kama ile. So wakati wewe ni big brother, unafaa uwe na ule mwelekeo wa kuelekeza hizi nchi zingine kwa njia inayofaa. Lakini huwezi fanya hivyo bila pia kukosolewa, bila kuwa na vita na hapa na pale, unakosolewa umefanya makosa na mambo kama yale. So vita hii ya Amerika or rather hii uhusiano ya Amerika na Kenya, all is not lost. Tuliona chairman wa Defense Committee ya Parliament akisema kwamba Nelson Koech akisema tuache ku predict, tuache ku preempt vile matokeo yatakayokuwa.
Nelson Koech.
So Kenya kwangu ina nafasi ya kuweza kufanya diplomacy kwa these 90 days or 180 days within this period to see whether they can be able to salvage. Kwa maoni yangu.
Mtetezi, maoni yako ni yapi?
Maoni yangu ya kwamba ni vizuri kwanza tukumbuke nani mhusika mkuu katika haya maneno. Ni mmoja, Rais William Samoei Ruto, mtu ambaye anajulikana kwa kuongea kwa midomo miwili. Leo atasema hivi, kisha kesho atasema hivi na akafanya kitu kingine. So wakati ambapo tunaongelea hii maneno, tunafaa tujue kwamba hii tumejipata hapa kwa sababu ya rais wetu. Na maoni yangu ni ya kwamba Marekani inafanya jambo ambalo linafaa. Manake ukiangalia ule usaidizi tunaopata, hasa hata sio usaidizi tunaopata kutoka China, Marekani inaangalia na inaona ya kwamba katika siku zijazo huenda sisi tukawa watumwa wa China. Manake kile ambacho tunapata sio usaidizi wala ni mikopo ya kila siku, kila wakati.
Ni mikopo, ni mikopo.
So huenda tukawa sisi kama Wakenya tumekuwa watumwa, na China itatumia hiyo nafasi Kuhakikisha kwamba imechukua Kenya kama mmoja wa nchi yake, like a friend of its nation. So na hiyo ndio Marekani inayozuia. Na pili, Marekani inafanya kitu ya maana, manake Rais Ruto asipochungwa atazidi kufanya uharibifu dhidi ya binadamu. Maanake ukiangalia mambo ambayo yanatendeka katika taifa letu, na ni moja ya mambo ambayo inafanya ule mswada upelekwe pale Seneti, ni ya kwamba ukiukaji wa haki za binadamu. Sisi wote tulio hapa tunajua jinsi ambavyo mambo yamekuwa katika taifa letu, na nataka ukumbuke ya kwamba hakuna mtu mwingine aliye juu ya rais. Kama rais atasema basi piga risasi ua, ama piga risasi mguu, hakuna mtu mwingine ako juu ya hili taifa letu, na ndiposa tunahitaji mataifa mengine kama Marekani ili yaweze kutusaidia katika, tukifika katika hiyo hali, nani atarekebisha huyu mtu? Maanake sisi kama Wakenya hatuna nguvu ingine zaidi yake. So lazima tukuwe na ile wale marafiki zetu ambao wanaweza aweze kumdhibiti rais wetu asije akapita kiwango. Ya tatu na ya mwisho ni ya kwamba ukiangalia Marekani ni ya umuhimu sana katika taifa letu. Ukiangalia wale ambao wako na the biggest, biggest share kwa World Bank, banki kuu ya dunia, ni Marekani, wako na asilimia 15, 14. Na ukiangalia pesa ambazo sisi hupata kutoka kwa World Bank, kwa mfano hii programu ambayo rais na wabunge wanazunguka nayo huku wakisema wanataka kupea vijana 50,000 ya Nyota, hiyo ni pesa ya World Bank na imekuwa hapo hadi awali ya KEOP, na World Bank ilikuwa inapeana kupeana, sio mkopo wala ni grant.
Keyo.
It's a grant. Na that's why unapata kama ni kijana amepewa pesa harudishi. Lakini China, kuna grant yoyote tunapata kutoka China? Maoni yangu ni kuwa rais anaegemea China kwa manufaa yake mwenyewe kama mtu binafsi.
Manufaa yake mwenyewe.
Na mimi ningependa kuuliza rais wetu wa Jamhuri ya Kenya, ni wakati umefika sasa uachane na manufaa yako sasa, uangalie manufaa ya nchi yetu ya Kenya. Manake nchi, mtu mmoja hawezi kuwa mkubwa sana zaidi ya nchi yetu ya Kenya.
Bila shaka. Fred Ogola, sidhani katika mwaka huu mmoja tumeanza kunufaika na zile taarifa za kijasusi ile na manake hii NATO na member committee ambayo tulikuwa tumepewa katika mwaka mmoja, manake tumepewa uongozi wa Marekani ukabadilika kwa haraka. Na pia je, hii ni mbinu Marekani inatumia kwamba inataka kutubinya turudi kwao, kwa sababu imeona kwamba gari letu la moshi limeelekea Asia badala ya kuelekea Marekani?
Wakati ile rais alienda Amerika, swali niliyouliza ilikuwa hii ni wakati njema ya kwenda ama ni wakati mbaya? Na nilijibu ni ya kuwa it was the wrong time.
Yes.
Kwa sababu walienda kama Biden anaenda through election, na ilijulikana wazi bayana ya kuwa Democratic Party haitaendelea na kuongoza Amerika. Kwa hivyo ilikuwa wrong timing. Ya pili, alienda Amerika kama the Kenyan image haikuwa mzuri in the global environment. Hiyo ndio wakati alienda.
Ndio.
Ya mwisho alienda kama kuna mambo mingi internally. Wajua kama unatoka nje ya nyumba yako na nyumba yako iko na moto, unaenda nje kusema ati sisi tunaendelea na maisha. Sasa those three ilikuwa mambo mbaya sana. Wacha nikwambie Suleiman, tungejaribu kutatua mambo yetu hapa ya kichini hapa ndani kabla tuenda nje kusalimiana na mtu fulani ili tuweke mkataba. Kwa sababu hata Rais William Ruto pia nyumbani, yeye pia ako na turmoil kama vile mtetezi amesema, pengine ameshindwa kutatua mambo yake ya nyumbani, anataka kutatua mambo ya Amerika. Unapeleka watoto Haiti kama unasema unataka kuleta amani huko, na huku nyumbani pia kuna moto. Kwa hivyo kabla hujaenda kusaini mkataba huko nje, angalia wewe mwenyewe nyumbani umesahihisha. Ya pili, mwenye unaenda kusaini naye mkataba, yeye ako na ile nguvu ya kuendelea kuongoza. So what America is simply saying, Hii mambo ulisaini na Joe Biden, sivyo? Pengine nende uongee naye kwa retirement, tuende tuangalie hiyo mambo, kwa sababu Republican mindset, angalia, Republicans are nationalistic, meaning wanaangalia the American interest comes first, Amerikani kwanza.
Marekani kwanza.
Democrats tunaweza saidia huyu, tunaweza kuingilia kwa ile mambo ile mwingine. Ndio maana wanasema that Democrats are war mongers. Unaona wakati ile kulikuwa na vita mingi Amerika iliingilia, sivyo? So walisema hiyo war mongers ya kuwa watu Waislamu pia walililia hiyo mambo ya Democrats. Ndio maana hata in spite of Kamala Harris kufanya campaign, waliona hii ni Democrats, wataendelea nayo mambo ya kuwa watu. And now Islam has a lot of influence in election Amerikani. Ndio maana it was the wrong time. Lakini mimi nimeongea vile mwenzangu mtetezi amesema, all is not lost. Kwanza tuweke Kenyan interest first. What is Kenyan interest according to katiba? Elimu. Tukiongea na Amerika, tusiongee mambo ya kuweka vita kwa nchi ya Haiti. Tusiongee mambo ya kutatua mambo ya elimu. Kama kuna msaada, saidia vijana. Ajira inasaidia vijana. Why are we not discussing mambo ya ajira, lakini tuna discuss mambo ya kuweka polisi Haiti? Unless kuweka polisi Haiti aleta ajira. Ama mbona tunaongea mambo ya kupatia intelligence? Tunataka kufanya nini intelligence kama hakuna mtoto anaenda shuleni? Unaweza jenga barabara kutoka hapa mpaka Timbuktu, sivyo? Lakini kama hakuna elimu, hakuna kazi unafanya. Kama hakuna afya, those are Kenyan interest. Na nikwambie William Ruto kama anaweza nisikiza, America washaandika mahali American interest. Hata uwe president huwezi badilisha. American will never negotiate about his education with anyone. China pia. Na China will not allow you to control the education system. Like now, sisi our CBE inakuwa control na nani? It's not us, sivyo?
Si ndio.
Ni sio sisi. Ukiangalia mambo ya tuseme usalama, mbona mtu anakuja kusema yeye anakupatia intelligence? Unajua mtu anakupatia intelligence anakucontrol. Ni kama anakupatia remote control, anakuambia turn left, turn right, squat, stand, sit down, tembea.
Una hakika gani na kila taarifa za kijasusi unazopewa ndizo unazofaa kupewa?
Ya sasa hiyo intelligence tunapewa America, China says build capacity for intelligence, don't give me intelligence. Kwa hivyo Rais William Ruto angemwambia America, give us capacity to have our intelligence than give us intelligence. And America, China has gone that route, Japan imeenda hiyo njia, Korea imeenda hiyo njia, Singapore imeenda hiyo njia. The problem tuko nayo, mtetezi, hujagusa ile problem nasema, so William Ruto, shida tuko nao kama Wakenya, tuko na rais ambaye ako grossly incompetent and grossly corrupt. And let me justify my words. Rais William Ruto is a very unique president among the five presidents we've had. Eh? Yeye ni rais ambaye hajawahi fanya kazi popote ya professionally.
Ya taaluma.
The first president, Caesar, the first president alikuwa nani? Alikuwa Jomo Kenyatta. Alikuwa water meter reader in Nairobi Water Company. The second president alikuwa Mwalimu Kabartonjo. The third president alikuwa economist na lecturer. The fourth president alikuwa teller, bank teller in Kipande House, sivyo?
Banka.
Yeye ametoka university, ameingia Youth for KANU 92. Kazi yake ya kwanza ni siasa. So yeye he's looking at diplomacy and foreign policy kama kitu ya siasa, ya kucheza nayo, ya kudanganya.
Tusimamie hapo.
Haoni kama diplomacy is a professional thing to be done professionally.
Tusimamie hapo, nataka tupate pumziko fupi. Tukirudi tutakuja kuangazia kwa nini Uchina. Je, Uchina ndiye ambaye atatuokoa kama taifa ama tunajiingiza katika mtego wa simba? Bila shaka, karibu sasa tuangazie kwa nini macho yetu yanaelekea Asia. Nikimaanisha macho yetu namaanisha macho ya kiongozi wetu, kiongozi wa taifa ambaye ni Rais William Ruto. Jana hadharani alisema kwamba heri aangalie Uchina kwa sababu imeondoa baadhi ya ushuru wa kupeleka avocado, majani chai na biashara.
Walienda, Rais Kibaki alienda China kwa nini? Kwa sababu ilionekana kwamba China zile loans inapeana ama zile financing inafanya ya project za Kenya inafanya kwa haraka na bila a lot of strictness ya zile loans. So ama conditions zile zinapeanwa. So hilo ndilo jambo lilifanya Kenya ikaangalia upande wa Asia. So kwa nini Kenya iko Asia, ina prefer Asia kuliko the Western? Because sababu tukiangalia mijengo ambayo imejengwa kama infrastructure kwa haraka na kwa mijengo kubwa, kama sasa rais alivyoenda ile SGR ime extend kutoka mahali imesimamia inaenda mpaka Malaba. Mijengo kama nilivyosema expressway, mijengo ambayo haijakuwa ikionekana pale mbeleni hapa Kenya. Tena alivyosema jana kuhusu trade, China imekuwa ikifungua milango yake kwa Kenya kuhusu mambo ya exports ya avocado, vitu za agriculture mostly. Na wakati kuna trade tariffs, kuna tariffs ambazo kuna vita ya tariffs between China na USA. Yule atakayekuja Afrika kwanza akimbie anyakue ndiye atakuwa amepata lile the biggest share. So China inaonekana imekimbia kwa haraka katika Afrika na imeidentify Nairobi ama Kenya kama mojawapo ya mahali wataweza kufanya biashara kwa haraka na vizuri. So ni vita kati ya the big players. Tunakumbuka kwamba jambo ambalo linaonekana limekasirisha USA the wrong way ni wakati pia Rais Ruto alienda pale ile the belt, China belt, yes.
China Belt
Na akasema kwamba Kenya na China they are making the new order. Hilo ni jambo ambalo halijafurahisha USA kwa jambo kama lile. So inaonekana kwamba Kenya imekimbia Uchina kwa sababu ya benefits ambayo inapata za mambo ya agriculture, mambo ya cyber security, AI, mambo ya technology, mambo ya health, kuimprove mahospitali na mambo kama yale. So I think ndio maana tunaelekea upande wa China, sababu inaonekana the loans they are called, they are softer loans than the upande huu mwingine. Na Rais William Ruto anavyotaka kwa sasa, kwa sababu ya haya mambo yamekuwa ya vijana na mambo kama yale, anataka quick projects zenye za quick solutions za kufanya wananchi waone pia ameweza kufanya mambo kwa haraka na yanafanyika.
Solutions. Kama kijana unasemaje?
Kwa lugha ya Kimombo huwa tunasema once a soldier always a soldier. Nami nitasema once a corrupt man always a corrupt man.
Kwa nini?
Kumbuka huyu William Ruto ndiye aliyetolewa katika kuwa waziri wa kilimo kwa tuhuma za ufisadi, akahusishwa katika mambo ya Arror and Kimwarer. Hiyo safari yake tumeifuata. Ukiangalia huyu mtu ni mtu anayeangalia si nchi itapata nini, wala mimi kama mtu binafsi nitapata nini. Na ndiposa unaona, na nataka tuache kusema Kenya inaenda China. Tuambiane ukweli, tuseme ya kwamba Ruto anaenda China, manake anajua zile kickbacks za China zina uzito na ukia.
Lakini mtetezi, Ruto hajaanza yeye kwenda Uchina. Tumemwona Kibaki akienda Uchina, tumemwona Uhuru Kenyatta akienda Uchina, na yeye pia amekuja kufuata mkondo huo huo wa marais wawili wa nyuma.
Asante, wacha nikuuliza swali moja. Ukiangalia Kibaki, sisi tunatumia Thika Super Highway. Kila mtu, wewe hulipia.
Silipi.
Uhuru akakuja, walikuwa na Ruto mmoja mwenye nikakwambia once a corrupt man always a corrupt man. Saa hizi tulijengewa barabara, lakini itabidi ulipie ndio utumie ile barabara. Maanake katika ukiangalia uongozi wa Kibaki ulikuwa wa kuwezesha mwananchi wa kawaida aweze kukua economically stable, na ndio unaona ukiangalia Kibaki alikuwa anaangalia mambo ya taxes, anapunguza taxes, alikuwa ana balance ili mwananchi wa kawaida apate pesa mfukoni na ili aweze kukimu mahitaji ya kawaida. Tofauti na hayo, ukiangalia Rais William Ruto hana jambo ambalo amekusudia ni hili. Asubuhi ataamka akifanya hili, jioni anataka sasa mabarabara. Hana jambo lake like ile tunaita flagship project zake ambazo lile jambo kubwa amefanya ni la affordable housing. Hana jambo la kuwezesha mwananchi wa kawaida. And ukiangalia kila project anayofanya yote ni short time. Because ukifanya jambo lile short time, the more you make more profit.
Na yeye anaangalia hili jambo nikilifanya kwa huu muda nitakuwa nimemaliza, kabla hii one term yangu ishe nitakuwa nimetengeneza chenye nataka. Na ndiposa unaona afadhali aondoe pesa ya elimu, anaondoa pesa ya elimu afanye aweke empowerment yenye anajua nitadeal na pesa zikiwa cash, nipee watu 100,000 na wengine 200 hivyo. Kwa hivyo tunapoongelea Kenya kuelekea Asia, tunafaa kuongelea rais wa Kenya kuelekea Asia, maanake huko ndiko yeye kama mtu binafsi anasaidika zaidi katika ile hali yake ya ufisadi.
Fred Ogola, kwa nini Uchina?
Yes.
Manake kama mwanauchumi pia haya ni masuala mumeyatazamia na mukayaangalia kwa kina. Kwa nini Uchina? Kwa sababu ya urahisi wake na uharaka wa kumaliza miradi inayoanzisha. Manake Uchina haipo Kenya peke yake. Tukiangalia ile China Belt and Roads, wapo katika mataifa mengi, Zambia, Tanzania, Uganda, wapo katika karibia mataifa yote ya Afrika. Itakuwa makosa kwa sisi kutoenda wakati ndugu zetu wengine wadogo, wacha niite ndugu zetu wadogo wote wameelekea kule.
Kwanza nataka uangalie hivi, vikwazo vya kupata fedha za kufanya maendeleo are the same. Kwa sababu banking regulation iwe ya Exim Bank ile inatoka Norway, or Exim Bank the one related to China, or iwe World Bank, IMF, they are the same because banks are the same, they are standard. Kwa hivyo ni gani ni rahisi? Ukienda ukitaka kuingia mahali unapata kuingia ni rahisi, na kuna mahali na kutoka itakuwa ngumu, na kuna mahali penye kuingia ni ngumu, lakini ukishaingia kutoka itakuwa rahisi.
Rahisi.
Nifanye hivi, Chinese wanakuwa ni kama, unajua frog kwa Kiswahili ni nini? Chura.
Chura ndio.
Ni kama chura amewekwa kwa maji, kama maji bado haina moto, sivyo? Lakini maji inaendelea kuchemshwa, sivyo?
Ndio.
Mwishowe itakuwa moto mpaka ibidi uruke, sivyo? Na kuna hiyo ni Chinese ndio wanafanyanga. Ukitaka kuongea hakuna vikwazo, unaingia tu haraka haraka, sivyo? Lakini baadaye moto utaanza kufanya nini? Kukuchoma. Ndio vile mtetezi amesema, baadaye unabaki na SGR unailipia, unabaki na hii uko na deni. Alafu sasa hivi vile rais alienda China last time, aliambiwa hatuwezi tukapatia pesa ya Mau Summit Nairobi kwa sababu ya hii na hii. Vikwazo sasa zinaendelea kufanyika. Amerika kabla hujaingia wanakupatia vikwazo chungu mzima. Ukipitisha itakuwa sawa. Ndio maana mimi ninge prefer mwenye anakupatia vikwazo kwanza kabla hujaanza. Hata kama unakatia msichana yule ambaye anasema yes kwa haraka, pengine hata kusaidia. Lakini yule anakuambia kabla hujanioa ama ufanye hivi, lazima ufanye hivi na hivi. Sasa kusema ukweli, China ni rahisi kuingia, lakini kutoka ni matanga. Vile wanasemanga kwenda Mombasa, sisi Wajaluo tunasema kuingia ni harusi na kuondoka ni matanga.
Mombasa raha. Matanga.
Kwa hivyo sisi hatujaondoka. Ya pili, kabla hujasema tuende China, tushaenda tayari. Lakini kabla tujaendelea nao tuulize ni nchi gani Afrika mzima ishakuwa na maendeleo kwa kufanya kazi na China, na ni nchi gani kwa Afrika ishakuwa na maendeleo kufanya kazi na US na UK, Western countries. The truth is only the Asian countries wamekuwa na faida ya kufanya kazi na China kama Singapore, Korea. Ukiangalia Xi Jinping walifanya kazi, somebody Jinping, some very complicated name. Lee Kuan Yew alienda China wakafanya naye wakajenga uchumi. But before you do that, Suleiman, kile tujafanya ni sisi tujiangalie kwa undani, tuangalie ni nini ni muhimu kwetu, ili tukienda kwa meza tujue tunataka nini kwa meza. Huwezi enda kwa meza unaenda kula buffet kabla hujajua we, mimi ugali haisaidiangi tumbo yangu, ama tuseme omena ndio tamu. Kama mimi omena kama iko kwa meza nitakula na ugali, nitawacha nyama, sivyo? Lakini mwingine hatagusa ugali, atakula nyama peke yake, sivyo? Sasa sisi ni nyama yetu ni nini, kabla hujaenda kuwasiliana na watu, what are the conditions? Kwa hivyo Singapore, Korea walijiangalia undani, wakatengeneza ma policies, fiscal policies za nchi yao, ndio wakaenda kudebate na China, ndiposa wakapata maendeleo. Sasa hiyo ndio kitu muhimu sana. Alafu mimi tuko na kile tunasema ni ruwaya, si riwaya. Ruwaya ni vision, sivyo?
Ruwaza.
Ruwaza. Kuna Ruwaza 2030, sivyo? Ambayo vile rais Uhuru Kenyatta aliangalia China sana, kuna vile tulipoteza mahali, sivyo? Na sasa tunajaribu kurudi, na nikamwambia William Ruto, yeye badala kuanza kutembea nje kwanza, atengeneze ruwaya Vision 2063. Wajua in 2063 Kenya itakuwa 100 years. Je, tunataka kuwa nini? Hiyo China Belt and Road ilitengenezwa 50 year vision. Tukishaunda hiyo ndio tuangalie tunafaa tuende China kama tunafaidika, kama ruwaza yetu ya 2063 inalingana na hiyo, ama tuende Amerika tuende na hiyo.
2063.
Lakini kile unaweza sema, huwezi enda Amerika na unaenda China na wote watakuwa rahisi. Ni kama kuchanganya chakula zingine kwa tumbo. Huwezi kunywa busaa na ukunywe sijui maziwa na pia ukule githeri na ukule nyama na kuku na tumbo itakuwa mzuri.
Jamii fulani itakataa, labda itasema umetuonea. Kauli yako ya mwisho ni ipi kwa Rais William Ruto?
Kauli yangu ya mwisho niseme kwamba niambie Wakenya, all is not lost. We still have an opportunity, tunaweza salvage ile mambo yamefanyika. Tukumbuke kwamba the biggest diaspora community in the world for Kenya is in the US. Over 150,000 population. So mambo ambayo Kenya itakayofanya ya kidiplomasia inafaa tujue kwamba tuko na watu wengi sana pale America, isije ika affect wale watu kibiashara, kikuishi. Tumeona juzi Trump amekuwa akideport watu, so tuangalie vizuri kwamba mambo ambayo tunaolenga ya diplomasia, Rais William Ruto na advisors wake waangalie vizuri, na tuna nafasi ya kwamba tunaweza haya mambo ambayo yamekuwa highlighted na US, ni wakati tuna opportunity mzuri ya kuangalia haya mambo, ni tuna nafasi nzuri ya kuangalia haya mambo na kugeuza mengine ambayo tunaweza geuza, kureduce mengine. Kama ni loans tunaweza kuwa tunachukua upande zote mbili kubalance, because mtu akiwa na deni lako, ni vizuri uende pia kuborrow kwake, kuchukua loan nyingine kwake, otherwise atasema lile deni langu una haja ya kulipa wewe. So ni vizuri tu balance zote mbili na pia tu factor in mambo ya trade, watu wetu na mambo kama yale. So lakini kuna imani haya mambo hayawezi haribika kabisa. So kauli yangu.
Asante sana Bosco. Mtetezi, kwa dakika moja, kauli yako ya mwisho.
Kuna wakati unaofika, haya maneno ni kwa Rais William Ruto, ambapo maslahi ya taifa ni ya muhimu zaidi kuliko maslahi ya mtu binafsi. Kwa sasa tunamwomba Rais William Ruto, sisi kama vijana, sisi ni wengi sana, na saa hizi tegemeo letu ni maisha tunayoishi sasa na yajayo. Iwapo ataenda na atuache katika hali tata, je, atakuwa akisherehekea kuacha nchi yetu katika shimo ambalo tutashindwa kutoka? Asante.
Asante Profesa, kwa dakika moja tu.
Kauli yangu ya mwisho ni ya kuwa hatuwezi sema shida zetu zitatatuliwa na ballot ya 2027 kwa sababu hiyo ndio Ruto anasema. Shida za Wakenya lazima zitatuliwe leo. Kama hawezi kuzifanya leo, asingoje 2027, apige kalamu, atoke kwa ofisi, tuweke transition government itupeleke 2027, kwa sababu mwenye analala njaa analala leo, mwenye hawezi pata matibabu hawezi kosa leo, wenye wanakufa kwa sababu ya mambo mingi ni leo, vijana hawana kazi leo, sio 2027. Shida za Kenya ni za leo, sio za 2027. 2027 haitatatua mambo kwa sababu imefika 2027. Asante.
Sina la kuongeza. Ni Fred Ogola ambaye ni mhadhiri wa uchumi, mwanasiasa na vile vile mtetezi wa haki za binadamu, na vile vile nimekuwa naye John Mtetezi ambaye ni mtetezi wa masuala ya vijana, naye Bosco Kiura ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya siasa na uongozi. Niwashukuru sana kwa kuja studioni kuzungumzia masuala haya ya je, tuende Uchina ama tuachane na Marekani, tumtaliki Marekani tuende Uchina. Yote hayo ni masuala ambayo yanazidi kuchanganuka na kufunguka, tutakuwa tunazidi kuyachanganua na kuyadadavua kwa kina kwenye kipindi hiki cha Yanayojiri. Kufikia hapo sina la ziada, ila niseme kwa heri, ubaki na wingi wa kheri. Mimi ni Suleiman Yeri, mwenzangu Grace Ng'ang'a yuko hapa kukupasha taarifa kuanzia mwendo wa saa 7 dhuhuri.